Kama unavyoona sasa, hii mbolea yetu sasa iko tayari na imeshabadilika kuwa sasa mbolea nzuri sana ya kutumia. Kama unavyoona hivi tayari. Sasa hapo cha kufanya, nitoe tu ushauri pia. Unaona kabisa mimi na mfuko hapa una kilo 5. Hii ni kilo 5 hii. Hii ni kilo 5, mbolea ya kilo 5 ambayo hii nimeshaitumia mara ya tatu sasa. Nimeshaitumia mara ya tatu. Kwa hiyo ninarahisisha sana kutumia mbolea ndogo kwenye eneo kubwa. Kwa hiyo tunarudi sasa. Jinsi ya kufanya, utachukua jembe dogo kama hili. Kwa hiyo pembezoni kabisa hapa mwa mche wako utachimba kashimo hapa. Kwa sababu mimi tayari kuna vishimo kabisa vinajionyesha, lakini wewe utachimba hivi. Kisha utachukua sasa mbolea yako, una pampu kama hii hapa, utachukua hiyo mbolea ambayo imechanganywa kabisa hapo, utamiminia, utajaza humu. Ukishajaza humu sasa ndo unaanza kuweka vitone vitone hapa kama hivi unavyoona kabisa, vitone hivi. Umeona? Unakuja unaweka vitone kama hivi. Sasa hapa natumia njia sasa nyingine pia, hii ni njia ya utofauti. Kwa hiyo unakuwa umebeba mgongoni huku unaendelea kuweka. Narudi pia kwenye njia nyingine pia. Utakuwa na chombo chako kama hiki hapa, chombo cha kuhifadhia maji. Utakuwa unachota maji kiasi hiki hapa. Umeona? Kwa hiyo mche wako ni huu. Hakikisha uloanishi kwenye majani. Kwa hiyo utamwagia hapo kitone kidogo hivyo, na utakuja upande wa pili pia utamwagilia kitone kidogo hivyo. Utakuja tena utamwagilia kitone kidogo hivyo. Kwa hiyo zoezi letu linaendelea. Hii ni maana yake ni inafanya kazi kwa uharaka zaidi, kwamba unavyoona kabisa hapa ninavyoweka haya maji, haya maji yanakuwa na mchanganyiko kamili wa mbolea. Kwa hiyo mbolea inafanya kazi pale unapoweka, kwa sababu haya maji yakinywea chini, kwa ile mizizi inawahi kudaka haraka ile mbolea. Kwa hiyo inafanya kazi vizuri, ndio maana mmea unakuta unaenda haraka sana na unatoa matokeo mazuri. Hivi ni jinsi gani unaweza ukakosea au ni jinsi gani unaweza ukapatia. Kwa hiyo cha kufanya hapa, sisi tunapatia, hatukosei. Kwamba ukifanya hivi unarahisisha mmea kukua kwa uharaka zaidi. Na lengo na dhumuni, kila baada ya wiki unahakikisha kabisa unaweka mbolea kwa design hii hapa, na kila wiki unaweka wakati unapiga dawa pale sasa ndo unaweza kufanya unapiga dawa na unaweka mbolea yako ya chini. Hii ni mbolea ambayo haiwezi kuunguza mmea na ni mbolea ambayo haiwezi kuzuru mazingira ya hapa ya udongo, haiwezi kuzuru kwa sababu tunaitumia kwa njia ya maji pia. Kwa wakulima karibuni sana. Kwa hiyo zoezi letu linaendelea pia.